Simba hawana viongozi wenye maono. Mtu kama Mangungu inatakiwa ajiuzulu, awaachie watu timu yao. Ni maneno ya Hans Rafael, ambapo mchambuzi wa soka hapa Tanzania kutokea Crown Media anajulikana kwa jina la Hans Rafael ameweza kutoa maoni yake juu ya kile ambacho kinaendelea kunako klabu ya Simba Sport Club kwa kudai kwamba viongozi wa Simba hawana maono. Kwa mujibu wa Hans Rafael akiwa kwenye kipindi cha Crown Sport akitoa maoni yake, anasema kwamba ameeleza kuwa Simba inakosa viongozi wenye maono, na akisema kuwa watu kama kina Mangungu inabidi wajiuzuru, waachie watu timu yao. Aliweza kufunguka wakati akitoa maoni yake kutokana na kile ambacho kinaendelea kwa sasa, ambacho wengi mashabiki na wapenzi wa klabu ya Simba Sport Club wamekuwa wakimtuhumu mwenyekiti wa klabu hii kwa kudai kwamba ameshindwa kutekeleza majukumu yake kwa kipindi cha miaka yote toka alivyoingia madarakani, kwa kuwa timu hiyo mpaka sasa imeweza kukosa vitu vingi ambavyo vimeonyesha kabisa kwamba yeye hatoshi kwenye nafasi hiyo, na ndio maana akadai kwamba Hans Rafael kwamba hawana maono, yani mtu kama Mangungu alishapitwa na wakati, sio muda wa kuweza kuangania kama kina Mangungu, inabidi ajiuzuru ili kulinda heshima yake na kulinda timu yake ya Simba Sport Club, kwa kuwa kuendelea kung'ang'ania ndivyo baba anaendelea kuididimiza klabu ya Simba, ambapo Hans Rafael ambaye mara nyingi amekuwa akiegemea upande mmoja, basi safari ameonekana kuikosoa vikali klabu ya Simba, hususan viongozi wao ambao amedai kwamba wengi muda wao wamepitwa na wakati, yani hawana mvuto na hawana maono ya mbele kwamba timu inahitaji nini, na ndio maana unakuta kila mwaka wanasajili wachezaji wale wale ambao hawana msaada kwenye timu, kwa kudai kwamba kama kweli wachezaji walikuwa wanadai bonus na hivyo ambacho walikuwa wanakihitaji, hawakuwa na ulazima wa kuweza kucheza chini ya kiwango kwenye mechi ambazo zilikuwa zimesalia. Hayo yote yamekuja baada ya klabu ya Simba kuweza kukosa makombe yote katika michuano yote ambayo walikuwa wanashiriki, lakini vile vile kuweza kufungwa na Yanga mara 5 kwenye mechi za dabi mfululizo bila kushinda mechi yoyote, na ndipo ambapo kadai kwamba kinachokosesha klabu ya Simba ni kuwa viongozi wengi kukosa maono, hivyo hawana budi kuweza kujiuzuru.